Mbili kinyeka na kilo 20 kanafanya hivi hapa, kaongea kanafanya dereva mwenyewe hii pembeni. Mamlaka ile. Kwa hiyo na ukimwangalia Yesu kwa jinsi ya mwili utampuuza tu. Alikuwa kwanza mwembamba, aonekana hana nguvu, anaonekana kama mtu asemisemi, mpole mpole, utampuuza tu. Ila ukiingia rohoni, na ungekuwa unaongea na mashetani, ungeyauliza, niambie Yesu, usitaje balaa hapa. Ndio anajua mziki wake. Na ndio maana siku moja Yesu anakwenda kuhubiri Galilaya, akutana na mapepo njiani, mtu ana mapepo yakapiga nduru Yesu. Kwenye Ufunuo 7 pale zilipigwa mbinguni, tukachemka, tukatupa duniani huku, tunajinoma duniani. Umetufata na huku, mbona umefata kabla muda kutuhukumu? Akaambia hakuna kudhirishana, funga vinywa chenu umbea, tie toka. Yakaondoka. Yaani kama una mapepo majina ya fuga kayaulize. Who is Jesus? Atakwambia usitaje hapa. Ni balaa la kotea mbali. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuna Yesu ukimwangalia kwa jinsi ya mwilini utamdharau, sio Mungu kabisa, utampuuza kabisa. Sasa hawa wanaopinga wanamwangalia Yesu kwa jinsi ya mwili, na tatizo lilianzia hapa Filipi 2:5 mpaka 8.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Iwe ndani ya hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
Ndio. Ehe. Ehe. Ambaye mwanzo Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu. Maneno haya maana yake ni nini? Yuna namna ya Mungu. Nini maana yake? Tumesoma Yohana 4:24 inasema Mungu ni nini? Ni roho. Kwa hiyo Yesu tangu mwanzo alikaa katika roho, na maandiko yanasema Mungu akiwa katika roho hakuna mtu aliyemuona wala awezaye kumuona wala awezaye kumkaribia, hayupo. Hayupo. Ehe.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Yaani hakuona ile hali ya kubaki rohoni
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha kung'ang'ania kubaki kwenye utukufu wake.
bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Ndio. Sikilizeni wa Kristo mlio kwenye viwanja hivi na popote duniani mnakonisikiliza. Shika pointi hiyo. Bali alijifanya kuwa hana nini? Alijifanya kuwa hana utukufu, lakini utukufu anao. Niliona klipu moja, nafikiri mliona wengi kwenye mtandao. Jamaa mmoja aliamua afanye asajili, atafute wafanyakazi waaminifu kwenye kiwanda chake. Akatangaza kuna interview, najua wafanyakazi waaminifu. Baadaye yule bosi akaamua avae mavazi ya mlinzi wa getini aliyochoka, viatu viko upande. Akawa anafungua geti. Tumeambiwa kuna interview hapa. Akasema interview ipo, ingieni ndani huku. Akipita wa kwanza, yule jamaa anaangusha bunguru, pochi burungutu la pesa. Alafu anamuita ile kule kwenye interview, jamani samahani, umeangusha hela yako hii hapa. Ha, kweli ya kwangu bwana Aisha, asante bwana. Anatia mfukoni. Jamaa anatikisa kichwa. Hapa hakuna mfanyakazi hapa. Anakuja mwingine hivyo hivyo, anaangusha pesa. Hela yako umedondosha, sema haya kweli ya kwangu hela. Anachukua. Wenyewe kwenda ndani kumuona boss kwenye interview. Akaja mwingine akaangusha buku la pesa, ndugu hela yako, sema hela sio ya kwangu samahani. Kwanza alipo alimsalimia vizuri kwa heshima na adabu. Akasema hela sio ya kwangu. Bwana umeangusha ni ya kwako ndugu, imetoka nimeiona kwenye mfuko wako imetoka. Nikasema mimi hiyo hela yangu iko hii hapa, nimekuja na nauli tu ya daladala. Sina hela nyingine, hii si mali yangu. Atugawane basi, maana siwezi, mimi ni mwaminifu, siwezi kuchukua hela ambayo si kwangu. Wakaondoka. Wamefika kule ndani wamekaa, wanangoja iko wapi interview. Baadaye anawaambia karani, bwana mrudi kule mlangoni mkaulize interview, mhusika yuko kule. Wanafika, bosi amevaa nguo za mlinzi, anamuita wewe mlinzi vipi? Tunakwambia interview yuko huku, tuelezeni yuko wapi mhusika. Anasema ishamalizika interview. Ishamalizika. Memalizikaje? Baada ya muda akaingia ndani, akaja amevaa kibosi, akakaa kwenye kiti cha mzunguko, akasema mimi ndio mwenyewe mwenye kampuni. Mavazi aliyokuwa ameona alikuwa amevaa na vile viatu, akajua ni mlinzi, kumbe ni bosi mwenyewe. Sasa na Yesu ile hali aliyokuwa nayo kwenye mtaa Nazareti, Galilaya, ilikuwa mavazi ya mlinzi baba, ndani alikuwa ndio mwenyewe. Ndani alikuwa ndio mwenyewe Yesu. Ndani alikuwa ndio mwenyewe. Sasa shida ilianzia hapo alipouvaa mwili, ehe.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Alijifanya kuwa hana umungu, hana ubosi. Lengo la kujifanya hana utukufu, hana umungu ni nini? Tutaliangalia kwa Sababu za Yesu kuvaa mwili tutachimba kwa kina.
Akatoa namna ya utumwa,
Akatwaa namna ya mtumwa,
akawa na mfano wa wanadamu.
akawa na mfano. Sikia point hiyo, Mkristo uliye kwenye viwanja na uliye popote duniani. Akatwaa namna ya mtumwa. Sasa unapoongelea mtumwa, kizazi cha leo hakielewi mtumwa. Yaani mtumwa alikuwa ni mtu dhalili ambaye bwana wake alikuwa anaweza kumuua, kumwacha akaishi, hata angepia akamuumiza, hamna kesi, hamna swali. Yaani ni kama mdudu takataka tu, mtumwa alikuwa hivyo. Yesu akatoa namna hiyo hiyo ya kitumwa.
Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu,
Tena alipoonekana ana umbo ule aliovaa kama umbo la mwanadamu, ana pua na miguu, ana kucha na nywele, ana meno.
alinyenyekeza.
Alijinyenyekeza. Sasa pale aliponyenyekeza kujishusha kama mwanadamu, hapo ndipo tatizo la kupiga sio Mungu lilipoanzia mpaka leo. Kwa nini wanaangalia ule mwili aliyouvaa? Sababu ya Yesu kuacha umungu wake na kuvaa mwili ni nini? Tutaangalia sababu kadhaa hapa za kwa nini Yesu alivaa mwili. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Lazima tuangalie sababu za kuacha umungu wote huo. Tumeangalia yule mtu wa yule bosi, lengo lake ilikuwa kutafuta wafanyakazi waaminifu. Sasa na Yesu kama aliacha mbingu akavaa mwili, ana sababu. Hiyo sababu tutaziangalia ni nini. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wanaopinga wanamwangalia Yesu kwa jinsi ya mwilini. Hebu nisomee Wakorinto wa pili 5:17.
Wakorinto wa pili,
Ule mwili ule uliokuwa na pua na meno, una ulimi, unaongea, una macho na kucha, ule mwili ule ndani ulibeba nini? Wakorinto wa pili 5:17. Sababu mojawapo Yesu kuvaa mwili inaongelewa hapa. Sababu kubwa kabisa inaongelewa andiko hili.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
Ndio. Vyote yatokana na Mungu.
aliyetupatanisha sisi na nafsi,
Ndio. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
naye alitupa huduma ya upatanisho.
Ndio. Aliyetupatanisha nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Yaani
Yaani nini?
Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Nini? Ndio. Naona maneno ya Kristo, haleluya.
Amen.
Maandiko anasema, Efraim Mtamba naweka vizuri meki ya msomaji. Maandiko anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo, yani ndani ya ule mwili uliopewa cheo Kristo. Kazi yake ilikuwa ni nini? Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa nini aupatanisha ulimwengu na nafsi yake? Kwa nini? Tutachimba kwenye sababu za Mungu kuvaa mwili. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wanaosema Yesu sio Mungu wanatumia vigezo vya kimwili, na vigezo hivyo vya kimwili ambavyo wanavitumia, wanasema Yesu sio Mungu kwa kuwa alipigwa, Yesu sio Mungu kwa kuwa alilia, Yesu sio Mungu kwa kuwa aliona njaa akala samaki, Yesu alizaliwa, Yesu alitundikwa msalabani, Yesu aliomba, hakujua siku ya mwisho, alilala usingizi, Yesu alisema mimi sio mwema, Yesu alisema mimi ni mtu. Yohana 8:40 ile Yesu akasema mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia kweli, niliyosikia kwa Mungu. Wanasema wanaona Yesu ni mtu. Kisoma ile Kutoka 3:15 inasema Bwana ni mtu wa vita. Bwana ni mtu wa vita. Wanasema Yesu sio Mungu. Mwenyewe anasema mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia kweli, niliyoisikia kwa Mungu. Wanasema Yesu sio Mungu kwa sababu anasikia toka kwa Mungu. Alafu ukisoma ile Yohana sura 20, alipokwenda kumkaribia Maria Magdalena, Yesu akasema mama, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, sijapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Sehemu nyingine Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Sehemu nyingine Yesu anasema Baba aliyenituma ni mkuu kuliko mimi. Wanasema unaona, Yesu sio Mungu, anasema kuna Mungu wake ni Mungu wetu. Yesu anasema alitumwa na Mungu. Yesu anasema Baba aliyemtuma ni mkuu kuliko yeye, kwa hiyo Yesu sio Mungu. Ni kweli kwenye Biblia kuna maandiko yanayoonyesha wazi wazi ya kwamba Yesu ni Mungu, na yako maandiko yanayoonyesha kwamba zile kauli za Yesu ni kana kwamba Yesu alitumwa na Mungu. Yako maandiko yanayoonyesha hivyo, kana, shika pointi hiyo, kana kwamba alitumwa na Mungu. Lakini maandiko yote haya yanayoonyesha kwamba Yesu ni kana kwamba alitumwa na Mungu au kuna Mungu wa Yesu, haya maandiko yote yanatatuliwa baada ya kutambua Utatu Mtakatifu. Mwalimu Zebedayo Mwangunda atakuja kuweka sawa. Ukishajua Utatu Mtakatifu hutosumbuka na kauli za Yesu, Baba aliyenituma ni mkuu kuliko mimi, Baba aliyenipeleka, Baba hajaniacha, Yesu aliomba, Yesu akalia machozi, Yesu akala samaki. Ukishatambua kwamba Yesu alifanya hayo kwa jinsi ya mwili, hutopata shida. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Kwa kauli za Yesu, Baba alinituma, Baba aliyenipeleka ni mkuu kuliko mimi, ni kwa nini Yesu aliongea kauli hizi? Ni kwa sababu Yesu alikuwa ameuvaa mwili, lakini sababu kubwa ni kwa sababu Yesu alipojaribu kujifunua kwa wanafunzi wake kidagaubaga, ukisoma Yohana sura ya 8 mpaka ya 10, wako wanafunzi walikimbia wakamwacha Yesu. Yesu akaona isiwe tabu kujifunua wazi, mimi ndiye Mungu niliyewaumba, hawawezi kunielewa. Yesu ndio maana kuna sema aliwaambia hivi, ni kali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kustahimili hivi sasa. Hebu jiulize, Yesu alishawaambia hivi, nikiondoka mimi na mkaamua kunifata, nikupeni habari, baadhi yenu mtachinjwa, mtauawa, mtafungwa, mtateswa, mtanyanyaswa. Na hakuna habari kubwa ya kutisha binadamu kama kifo. Bwana, ukienda huko utauawa, hawezi kwenda. Hiyo ndio habari ya mwisho inayoondoa amani ya mwanadamu, kifo. Lakini ameshawaambia mtauawa, mtachinjwa, mtateswa, mtachomwa moto kwa ajili yangu na Injili. Wakasema tuko tayari. Sasa jiulize swali kama Mkristo, kama kawaambia habari hizo wameimili, kwa nini awaambie nikanao mengi ya kuambia hamwezi kustahimili? Ni yapi hayo? Kama alistahili kuuawa, ni jambo gani ambalo asingestahimili? Ni kama angejifunua kama Petro, mimi ndiye Mungu niliyekuumba, akaweka pua hiyo ndefu na nywele, wasingestahimili. Lakini alikuja kujifunua baadaye kidogo kidogo kwao, na wakatambua kwamba alikuwa na Mungu duniani kwa jinsi ya mwili. Tutaangalia maandiko baadaye. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Walikuja kutambua baadaye. Sasa hizi ndizo sababu wanazozitumia wanaopinga sio Mungu, wanamwangalia Yesu kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili. Ili umjue Yesu lazima umwangalie kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Na rohoni kwenyewe unaangalia matendo. Tutaangalia kwenye kipengele cha sifa za Mungu. Mungu unamtambua, ziko sifa 20. Dini zote duniani zinakubali kwamba sifa hizi ni za Mwenyezi Mungu pekee. Mwenyezi Mungu Muumba, yani wanakubali dini zote zote duniani. Wanasema dini hizi hakika ni za Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, sio mwingine. Hakuna kiumbe, mtume wala nabii mwenye nazo isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee mmoja ndiye mwenye sifa hizi. Sasa Mungu huyo ni nani? Tutamwangalia kwa mujibu wa maandiko huyo Mungu mwenye sifa hizi ambazo ni za Mungu pekee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu.